Ndugu zanguni, duniani uongo ni mwingi sana, na waga wanatumia vyombo vya habari katika kuhakikisha kuwa uongo unaenda. Na tumeona hapa juzi taifa hili ambalo ni taifa teule, manake naongelea taifa la Israeli, ambapo lenyewe juzi lilifanya ambush kule kwenye ubalozi mdogo wa Waajemi katika taifa la Syria kule Damascus, ambapo watu 12 waliuawa wakiwemo makamanda kama wanadai watatu wa ngazi za juu, lakini pamoja na raia wengine pia kwenye huo ubalozi mdogo nchi ya kule nchini wapi, nchini Syria pale Damascus. Kwa hiyo baada ya pale tukaona Mwajemi ametangaza rasmi kuwa atafanya kulipiza kisasi katika kile alichokiongea. Kwa hiyo kukawa na namna ambavyo sasa watu wamekuwa wanahaha, manake Myahudi mwenyewe amekuwa akihaha. Ukiachilia mbali Myahudi kuhaha kwa Myahudi, lakini pia unarudi tena upande wa washirika wake, ambao washirika wake, kwa sababu Myahudi, oh, by the way, ana washirika wengi. Marekani mshirika mkuu sana huyu. Na Marekani alisema hatuko tayari kuona mshirika wetu anaonewa. Kwa hiyo kama ni kuingia mbaya, wacha iwe mbaya, na sisi tutafanya nini? Na sisi tutaingia pia vile vile. Na tuliona kweli Marekani naye amekuja ameingilia kati hicho kitu. Kwa hiyo mambo yakawa yameenda yako namna hiyo, au yameenda kama yanavyoenda. Na tukaona sasa huyu Mwajemi yeye alisema kuwa atalipiza kisasi, na kulipiza kisasi kwake basi hiyo ikawa imefanyika, na Mwajemi akawa ametuma drones za kutosha, ametuma surface to surface missiles ya kutosha kule wapi, huko nchini Israeli, ambapo kwanza tuliona mifumo ya ulinzi kutokea Marekani, mifumo ya ulinzi kutokea Ulaya, NATO wako pale, Mjerumani yuko hapo, Mwingereza ndio usiseme, wote wako hapo, wamesema tunakuja kufanya nini? Tunakuja kuzuia ili shambulio, kwa sababu Marekani alisema ndani ya masaa 72 Irani lazima atalipiza kisasi. Na baada ya hapo tuliona mambo namna yalivyokuwa yameenda na kila kitu kilivyokuwa kimeenda. Kwa hiyo baadaye sasa, baada ya kuwa Irani alifanya hivyo, wakaja wakaripoti kuwa hakukuwa na uharibifu wowote, kwa sababu walizuia yale mashambulizi kwa asilimia 99, yes, asilimia 99. Unajua asilimia 99 ni asilimia 100. Sasa haya yalikuwa yametolewa na vyombo vyao vya habari hivi vya sijui CNN, sijui watu gani hawa mnayohitaji wengine, CBN sijui na mambo mengine huko, na BBC, chombo kikubwa, chombo cha umbea duniani, na chenyewe kimetoa nini? Kimetoa hizi habari. Kwa hiyo sasa wataalamu wakaja sasa wakaongea wakasema hawa Wayahudi wanadanganya, kumetokea maafa makubwa sana kwa sababu Irani kumbe bwana hawa Wajemi walitriki ile mifumo ya ulinzi wa Israeli. Unajua Israeli ana mifumo bora kabisa inaitwa Iron Dome, lakini sio bora kuliko mifumo mingine. Yaani ana mifumo ambayo ni bora lakini sio bora kuliko mifumo mingine. Lakini unaweza kuelewa hiyo. Ndugu yangu mmoja hapa atakuja nitaongea naye, yeye anaitwa Simon Mwakila kutokea Dar es Salaam. Alikuwa ananiambia inaonekana kuwa Iron Dome sio mfumo bora, mifumo bora iko Urusi. Mtata Vladimir Putin ndo ana mifumo bora ya ulinzi. Sasa hawa Waajemi sasa walitriki ile mifumo ya ulinzi. Walitriki namna gani? Walitriki ile mifumo ya ulinzi kupeleka makombora yenye vichwa vingi ili ile mifumo ya ulinzi ichanganyikiwe, ione kana kwamba inashambuliwa. Yaani katika makombora yaliyotupwa pia kulikuwa na makombora feki. Kwa hiyo mifumo ya ulinzi sasa ikawa bize kushambulia yale makombora feki ambayo huyu Mwajemi ameyatuma, alafu wakati yako bize kushambulia sasa yakaja yale yenyewe ambayo ndo unaambiwa yameleta madhara. Yameleta madhara, na si tofauti na habari zilizoko au habari zinazotoka kuwa hakukuwa na madhara yoyote.
Lakini ndugu zangu, ni taifa la Mungu hili limepata madhara kwa sababu walituambia kuwa ni kambi moja ya kijeshi ndio ilishambuliwa, lakini unaambiwa ni kambi 4, na kwa taarifa zilizoko ni kuwa askari 40 wa kutokea kwenye ili taifa la Mungu wameweza kuuawa, alafu kuna askari wengine 18 wameweza kujeruhiwa. Kwa hiyo kumekuwa na maafa makubwa sana ambayo huyu Mwajemi ameyasababisha pale wapi hapo kwenye taifa teule, ili taifa la Mungu, ambalo taifa kumekuwa na ulinzi wa hali ya juu, mifumo ya ulinzi ya kisasa imekuwepo hapo kwenye hili taifa, lakini bado kumeweza kuwa na madhara. Wataalamu wa mambo wanakuambia kuwa Marekani amemwambia huyu Nyatapaka kuwa asijaribu kujaribu hicho alichokisema, kwa sababu taifa la Mungu lilikuja tena likasema kuwa wao wataenda kushambulia, watawashambulia Waajemi pale pale ndani. Lakini Marekani akasema mimi ninajiondoa kwa sababu naambiwa muziki wa huyu Mwajemi Marekani anaujua, na ndio maana Marekani amesema mimi nafanya nini? Mimi ninajiondoa. Alafu jiulize pia, huyu Mwajemi sio kuwa yuko peke yake, hapana, wamekuwa ni watu wakisaidiana na mtaalamu huyu mtakatifu wa vita Vladimir Vladimirovich Putin. Kwa hiyo imekuwa hivyo. Sasa madhara yametokea, lakini aliripoti bwana mmoja anaitwa Scott Ritter ambaye yeye alisema na aliandika pia kwenye ukurasa wake wa X akasema kuwa kuna nini Nevada base ambayo kule ndio nyumbani kwa hizi ndege hatari za kivita ambazo ni F-35, ndege hatari sana za kivita, yani pale ndio mahali zilipopaki hizo ndege za kivita, lakini unaambiwa mifumo ya ulinzi imeenda imepiga hapo, na kuna ndege pia zimepata nini, zimepata damage hapo. Kwa hiyo manake ni nini tunachojaribu kukiongea, tofauti na watu wanavyodhani au tofauti na vile watu wanavyodhani. Sasa kuna ndugu yangu hapa moja mbishi kweli, bishi kweli kweli, Mpoki Buya Kamina Mwandagase ni mbishi, anakuambia yani hapana, madhara hayajatokea. Ndio na mimi nikawa namwambia hapana bwana, madhara hawa watu wameyapata, ila taarifa huwa wanazichuja, wanajua ni taarifa gani iende na taarifa gani isiende. Hawa watu ni wajanja sana, kwa wanajua ni namna gani ya kuchuja hizi taarifa, na ndio maana sio kila taarifa utaiona wameitoa. Taarifa zingine wanazizuia. Kwa nini wanazizuia? Wasiwape adui ushindi, kuwa adui aonekane kuwa ameshinda. Kwa hiyo ujue kuwa mpaka Mwajemi anasema mimi nitalipiza kisasi, ujue kuwa Mwajemi basi yuko vizuri, ujue kuwa Mwajemi basi anaelewa ni nini anachokifanya. Ndio maana yangu, ndio pointi ambayo nataka kuiongea. Kwa ujue anaelewa ni nini anachokifanya. Kwa hiyo taarifa zinazosema kuwa taifa hili halijashambuliwa, hizo ni taarifa ambazo wameamua kuzitoa, lakini huwa wanazificha. Ni kama vile tu taifa la Marekani, unaonaga kuna taarifa ambazo huwa wanazitoa na kuna taarifa zingine huwa wanazificha. Huku watakuambia tu mambo mazuri kuhusiana na taifa lao, lakini sio kuwa hakuna ubaya unaotokea ndani ya taifa la Marekani. Kuna mambo ambayo yanatokea, lakini yale wanayaficha wenyewe kwa sababu hawataki wewe uweze kuyajua. Tofauti na Afrika tunaropoka kila kitu, tunapeleka kila kitu. Tofauti na Afrika tunaripoti kila kitu, lakini mambo ambayo ni mambo mazuri, tena Afrika mambo mabaya ndio huwa tunaripoti zaidi, lakini mambo mazuri huwa tunayaweka chini, hatutaki yale yaonekane. Kwa hiyo hii ni tofauti na wenzetu kule. Wenzetu huwa wamepangilia habari zao kuwa habari ya kutoka ni hii hapa, ambayo itakiwa itoke ni hii hapa. Kwa hiyo naambiwa kuwa kichapo kimetembea na Mwajemi ametembeza kichapo kama kawaida, na taifa la Mungu limekula kichapo sawa sawa, pamoja na hawa washirika ambao wanao, pamoja na washirika, lakini gharama pia iliyotumika, kwa sababu angalia kwenye gharama. Gharama ni kuwa hawa Waajemi wametumia dola za Kimarekani milioni 20, yani yale madubwasha yote walioyatuma kule milioni 20, wakati huyu Myahudi yeye ametumia dola za Kimarekani bilioni 1 na milioni 300.
Katika kuzuia tu, yani angalia hiyo gharama ilivyo. Kwa hiyo Mwajemi yani unaona amekuwa amefanikiwa, lakini pia wao pia wanakuambia tumefanya operation ambayo imefaulu sana. Ni kwa nini imefaulu sana? Kwa sababu wamefaulu kuvuka kwenye kitu kinachojulikana kama Red Cross au mstari mwekundu. Kwa ndio maana wanasema wamefanikiwa kwenye hiyo operation yao ambayo wameipa operation gani? So wameipa operation ya True Promise, kitu kama hicho. Kwa hiyo ndio maana yake. Kwa haya ndio mambo namna yalivyo ndugu zanguni. Kwa hiyo watu wasikuambieni kuwa eti sijui pale Myahudi amepangua kila kitu, sio kweli. Kuna madhara yametokea, lakini taarifa hizo hawataki kuzitoa. Taifa teule hili la Mungu. Asanteni sana ndugu zangu ni kwa kuendelea kutufuatilia hapa kwenye chaneli yetu ya Ukuu wa Mwaafrika, na tutaendelea kuripoti mambo mengi zaidi, ila hawapendi ukisema kuwa wamepigwa. Ndio bana mnaona taarifa nyingi hatuzitoi kwa sababu video nyingi wanazifungia. Matokeo yake ndio hayo. Asanteni sana.